Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time of your location. As you can see, today is Sunday. It's the sixth day since we received this Sasso. As you can see, today we were cleaning, just doing the cleanness in their cage because it was very dirty. We have already cleaned the cage and placed them in it. Mimi nilisahau kama wengine wapo huko. So tumefanya usafi. You can see the room is very clean and the food too is available with water. Yes. Today is Sunday. Tomorrow is Monday. We are going to give them plain water tomorrow so that we can prepare them for the vaccine, Newcastle vaccine on Tuesday. So I was just wanted to show you how they have been growing up. As you can see, this are Sasso that we received together with you viewers on Monday. Now you just comment down and tell me what do you see? Are they growing or are they still like we received them on that day of their arriving? You just put down the comment, then I will see and I will answer you. We have just already finished the cleanness for them so that they can stay comfortably and enjoying their food and water. You can see some are very tired, that's why you see them sleeping, because we removed them before cleanness. Then we clean the cage and bring them back. That's why others you see them sleeping, just they are tired. But in a few minutes to come, they will start eating food and drinking water. As you can see, others, they are already in their basins to eat. Hawa sasa wameshafikisha siku ya tano leo. Yes. Kwa hiyo kesho tutawapa plain water, tutawapa maji matupu yasiyokuwa na dawa yoyote. Leo ni siku yao ya tano na leo ndo tunahitimisha ile antibiotic. Kesho tutawapa maji yasiyokuwa na dawa yoyote ili kuandaa kwa ajili ya chanjo ya Jumanne. Na kuanzia hiyo Jumanne wakishapata ile chanjo kwa masaa 2, tutaendelea kuwapa maji ya vitamini 2 bila antibiotic. Unless otherwise we noticed some problem to some of them, tutawapa tena antibiotic. Lakini apart from that, tutaendelea kuwapa tu vitamin kwenye maji, vitamin kwenye maji, wakiendelea kukua na chakula kwa wingi. Mimi kwa sababu ninawafungia humu ndani kwenye keji ambayo ni salama na ni usafi wa uhakika, huwa nawalisha kwenye basins mpaka wanatimiza mwezi. Wakishamaliza mwezi, ninawahamisha kutoka kwenye cage na wapeleka kwenye room. Nikiwapeleka kwenye room kule ndipo wanapoenda kuanza kutumia zile feeder kubwa. Lakini for a month they are only using these basins. As you can see, they are four in number. These basins we have is there is four in number, and drinkers too, they are going to use six drinkers after they reach a month. Lakini kwa sasa naweka drinkers nne, drinkers tatu na vyombo kama unavyoona. Wakishamaliza hii wiki, wiki ya pili, watakapoanza wiki ya pili nitaongeza basin jingine ili yawe mabeseni manne waweze kuendelea kula kwa nafasi bila kugombania, kwa sababu wanakuwa na kadiri kuku anavyokuwa anaendelea anaongeza spidi ya kula. Kwa hiyo usije ukashangaa kuku wako, vifaranga wako mwezi wa kwanza wamekula mifuko miwili wakiwa 100. Ukienda mwezi wa pili watakula mifuko mitatu, hawatakula tena miwili, kwa sababu kuku kadiri anavyokuwa na kiasi cha chakula anaongeza. Kama alikuwa anakula katheluthi, anaweza kula theluthi tatu, theluthi nne, theluthi tano, hata nusu kabisa. Kwa hiyo kuku anakula kama anavyokuwa, na anavyokuwa kuku anakula vizuri endapo hana misukosuko ya magonjwa. Asipokuwa na misukosuko ya magonjwa, kuku anakuwa vizuri sana, anakuwa vizuri mno, na wewe mwenyewe utaenjoy. Kwa hiyo hapa leo ni mara ya pili kuweka magazeti, na kama nilivyokuambia leo ni siku ya tano. Haya magazeti ni wewe unaangalia, uweke siku 3, uweke siku 2, uweke siku 4, ni wewe. Lakini mimi huwa naweka mara 2 au mara 3. Kama wamechafua sana mara 3, lakini kama hawajachafua sana mimi naweka mara 2. Kama hivi nimetoa leo siku ya 5, nimebadilisha. Maana yake magazeti niliyowatandikia mara ya kwanza wamekaa nayo siku 4, ndio leo nimetoa. Nilivyotoa yale magazeti nimetandika mapya leo hii. Unaweza ukaona hawa ni wakubwa, sio wapya kwamba labda nimeleta wengine, hapana. Ni wakubwa na wameshaanza kuota wings kama unavyoona. So nimewatandikia tena ili kukomaza nyayo zao, kwa sababu yale makapi ya mpunga au ya mbao yanakata pia. Unaona kuku hata ukiwaweka kwenye floor ya wavu wanachanika miguu kwenye zile nyavu na wanatoka toka damu kwenye miguu, ni kwa sababu ya floor ambayo ipo. Kimsingi mimi pia huwa hainipendezi sana vile wanavyokuwa wanaumia kwenye nyayo. Kwa hiyo hawa kwa sababu bado ni wadogo, ni lazima kuwatetea, kuwaacha kwanza nyayo zao zikomae, ziwe tayari kukabiliana na makali ya yale makapi ya mpunga, wasianze kuchanika miguu mapema. Na ndio maana mimi sasa huwa naweka magazeti yani walau siku 7. Naweka mara ya kwanza, yakichafuka siku 3, siku ya 4 natoa, naweka mara ya pili. Sasa kwa sababu leo nimeshaweka mara ya pili, baada ya hapa nikitoa sasa nawaacha na mpunga na hizo basins hizo. Sasa nitakachofanya nikishaacha mpunga ili chakula kisichafuke, nitaweka tofali bricks, zile bricks za tofali za kuchomwa nitaweka kama nataka kutenga sufuria ya ugali hivi, yale mafiga matatu. Kwa hiyo kila beseni hapa litakuwa limeshikwa na mafiga matatu, automatically beseni litakuwa juu, floor itakuwa chini. Kwa hiyo wanapotaka chakula wanapanda juu ya beseni, wanakula, wanashuka, wanakula, wanashuka. Chakula hakichafuki na makapi wala maranda. Lakini wao wanaweza wakanya sawa, lakini kuchafua kwa kiasi kidogo sana, ambayo mimi binafsi sijaona hata shida yake. Yaani sijaona kwamba kuna tatizo, kwa sababu pamoja na kwamba nawalisha kwenye mabeseni mpaka wanafika mwezi, hata kama watakuwa wanadondosha na uchafu humo, because me I'm fighting with antibiotic, huwa na wamudu tu na hawafi na hawachafui kivile. Nimekuwa nikiwaonyesha mara nyingi, hawachafui kivile. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wangu huu, huwaga sina pressure sana na sina pressure sana na hizi beseni. Watakula, watatumia hizi beseni kwa muda wa mwezi mmoja kama kawaida yangu, kama ilivyo ada. Then from there nitawapa nini? Nitawapa zile feeders nyingine. Lakini kwa sasa naona wakila kwa kutumia hizi beseni, kwanza wanakuwa free na wanakula vizuri sana kuliko kuanza kuzunguka kile kidudu na kudonoa mara wa banane mara nini. Hiki ni kipana kikubwa na kila mmoja anakula kwa nguvu yake. Kwa hiyo baada ya hapo mambo yanaenda vizuri. Wakishafika mwezi ndipo nitawawekea zile feeder. Nafikiri tunaelewana jamani.
Kuna mmoja ameniambia kwamba tunaomba utuletee somo la kutambua magonjwa kwa vifaranga kuhusiana na mabadiliko ya vinyesi. Nitalileta hilo somo, lakini sitaweza kuja na documents zake kwa sababu lile sasa unatakiwa usome documents. Na kama wewe unataka kuwa upo interested na kusoma documents, uje kwenye group, unitafute kwenye simu yako, ukinipata nikuingize kwenye grupu. Kule utakutana na documents nyingi zinazohusiana na kikala za vinyesi, wepesi wa kinyesi, kuhara kwa vifaranga, na kwa nini huo unaitwa ugonjwa gani, kama ni coccidiosis, kama unaitwa ni kipindupindu, kama unaitwa matumbo, basi utajua hapo, kwa sababu imekuwa very nice analyzed. Lakini kama nitakuja kuelezea, nitakuwa naelezea bila teaching aids. Lakini ukiingia kwenye group kule utasoma mwenyewe. Tunatakiwa tuwe tunasoma makala, tuwe tunasoma maandiko ili tuweze kupata elimu ile ambayo tunaitamani kuipata na kuiweka into application. Lakini kama tunakuwa wavivu wa kusoma ni ngumu sana. Kama vile watu wengine wanasikiliza clip hivi, anaweza akawa anasikiliza hii video, akifika sehemu fulani anakatisha, hasikilizi mpaka mwisho, alafu baadaye anakuuliza maswali. Ile inakufanya wewe ukose kitu ambacho ungeweza kukipata pale na majibu ungeyapata pale kutokana na ile video ambayo unaisikiliza. Na washauri tu, sikiliza video mpaka mwisho. Yamkini hiyo video ina majibu yako, ina majibu ya maswali yako. Kwa hiyo sasa, kuhusiana na haya magonjwa, utanitafuta, nitakuingiza kwenye grupu, then utapata hiyo elimu kwenye grupu, kwa sababu ina involve reading. You have to read, my friend. Siwe mvivu wa kusoma, unatakiwa mtu wa kusoma makala. Na kwenye makala ndiko tunakopanua ubongo, ndiko tunakopanua akili na mawazo, ndiko tunakopata maarifa mengi zaidi kuliko yale ambayo labda mwalimu anashuka lecture ubaoni au darasani. Kwa hivyo lazima tujifunze kusoma, tujitume kusoma. Yaani mtu uwe mwepesi wa kusoma, kusanya material kutoka kwenye makala mbalimbali, kutoka kwenye vitabu, ili kwamba uweze kuwa bora zaidi unapoamua kufanya kitu chako, unakifanya kwa uhakika. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Jua tu hawa vifaranga wetu kesho wanaingia siku ya 6, watapata maji yasiyo na chochote ili kuandaa kwa ajili ya chanjo ya Jumatatu, ya Jumanne. Ninawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kadhalika. Love you my people.